Hongera sana, naona umekuja na ngoma yako kabisa, umeitisha kichwani.
Kabisa kabisa kabisa. Tumechelewa sana.
Ndio. Ilikuwa ni mipango?
Ni mipango, nasema hili jambo ambalo TBC wanalifanya tumechelewa sana kulifanya.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo nafikiri umefika wakati sahihi na limefanywa jambo sahihi na tunakwenda kufanya kitu sahihi.
Tuna
Kwa sababu
Aliyekuvesha ni Makeke ama ni nani?
huyu ni Makeke, sio mtu mwingine.
Okay. Makeke ni moja ya mbunifu ambaye watu wengi hawamzingatii sana, lakini we mara nyingi umeonekana ukimzingatia katika aina yake ya mavazi. Ni kitu gani unakiona Makeke anacho kuliko wabunifu wengine?
Watu wote wana ubunifu wao. Mimi navaa nguo za wa designer wengi, lakini napenda Makeke kwa sababu kwanza kwa shughuli yenyewe, nature ya shughuli yenyewe ya leo ya kurudisha Utanzania nyumbani, uzalendo, kwa sababu tunasema tupende kilicho chetu, asili ya babu zetu, kinachojenga utu wetu, aiba ya jamii zetu, kupupia vya wenzetu na kuvidharau vyetu, hakika ni uhaini kizimbani.
Ndio.
Tumesimama. Kwa hiyo tumekuja kujiokoa dhidi ya mahakama.
Okay.
Ndio.
Mjomba, umekuwa ni mtu wa mstari wa mbele sana kuhakikisha kwamba mambo haya ya tamaduni yanakaa kwenye mstari ulionyooka.
Ndio.
Hem, tupe dodosa kidogo, mwelekeo wake ukoje labda kwenye nje ya Tanzania?
Mjomba, nimezungumza mara nyingi sana. Mimi ni msanii ambaye nimepata sana exposure. Msanii ambaye nimezunguka duniani. Nimeangalia namna ambavyo watu wanathamini vitu vyao. Mjomba, watu wanapenda vitu vyao, watu wanapenda vyakula vyao, watu wanapenda lugha zao, watu wanapenda mavazi yao, watu wanapenda vya kwao.
Ndio.
Mjomba, sasa Tanzania imekuwa kama dampo, chochote cha majaribio kinakuja kujaribiwa Tanzania. Mjomba, imefika wakati sasa hivi, sisemi kwa ubaya, lakini imefika wakati sasa mpaka filamu tunatafsiriwa jamani, mpaka filamu kweli tunashindwa, sisi kazi yetu kuingiza sauti peke yake. Yaani hatuna cha kwetu mjomba. Leo hii mjomba, unapotoka airport mpaka unapofika posta, hakuna alama yoyote, hamna kitu chochote kinakuonyesha kwamba sasa hivi umeingia Tanzania. Hakuna.
Kwa unashauri tuweke masanamu kadhaa?
Nini kifanyike sasa kuhusiana na hicho? Maana airport watu wanashuka wengi na kupanda wengi.
Mjomba, mnaona hiki kinachofanywa na TBC leo? Mmeona Royal Tour aliyofanya mama? Tunarudisha spirit ya kizalendo mjomba.
Okay.
Yeah. Mimi nawaambia so peku, peku ni matusi, natembea bila viatu mjomba.
Mjomba, bado unatembea peku eh? Ah, bila viatu.
Speaking of
Naam.
Yupo na timu hapo.
Niko na timu yangu na kijiji kizima ndio. Naam.
Okay, mjomba, turudi kidogo. Umesema ukifika airport huoni bango lolote.
Huo ni mfano, sio bango tu. Hakuna alama ambayo ndio.
Ndio nataka nije hapo. Ulienda Dubai kwenye maonesho ya Expo Dubai.
Expo Dubai Expo.
Ndio.
Watu wakauliza ilikuwaje kuwaje mjomba ameenda wakati kuna wasanii wengine. Wengine wakasema kuna mlango wa nyuma mlipita wewe, Sholo Mwamba pamoja na Sarafina kwenda, kwamba huo ni mchongo wa nyinyi kwenda.
Chongo. Hebu wawekee watu sawa mjomba.
Mjomba, nyinyi ni waandishi wa habari. Nyinyi mnaona, mnahisi mimi nimependelewa au nilideserve kwenda?
Sisi ndo tunataka tujue utaratibu vipi ulitokea mpaka mjomba ukaenda Dubai na mkajaza, maana nasikia mlikuwa mnafanya kazi ya kuwavuta na kuwaleta.
Sisi hatujui, tunawakilisha watu.
Mjomba, Dubai anatakiwa kwenda mtu ambaye anawakilisha nchi.
Ndio.
So mtu celebrate tu kwa sababu wewe maarufu sana, hauna identity yote ya nchi.
Okay.
Mjomba, unapozungumzia lugha ya Kiswahili hapa ndo nyumbani. Unapozungumzia swala zima la utamaduni hapa nyumbani. Unapozungumzia mtu ambaye anapenda vitu vya kwao, culture hapa nyumbani. Kwa nini sio mwakilishi wa nchi? Mjomba, hatuwezi kupeleka mtu ambaye hawezi kuwakilisha nchi.
Watu wakalalamika mjomba anahojiwa sana kwenye interview, lakini mjomba anaongea haimbi.
Wakasema wewe sio msanii.
Sasa hao mjomba hao. Hao mjomba hao na siku yao ya kuwajibu, sio leo.
Kwamba wewe unaongea hauimbi.
Na siku yao ya kuwajibu mjomba.
Wamekutoa kwenye kundi la wasanii.
Wajibu kwa kuongea na sio kwa kuimba sasa hivi kama ambavyo wanadai.
Mjomba, nawatengea siku yao, nawatengea siku. Mimi nawajua nyinyi mtanibadilishia story.
Hatukubadili.